Nyuma yangu ni moja ya nyumba ambazo zimebomolewa hapa katika eneo la Mbweni jijini Dar es Salaam. Kipi hasa ambacho kimesababisha mpaka nyumba hii ama nyumba hizi zimebomolewa katika eneo hili?
Eneo la Bunju na Mbweni ambayo hili unaliona liko mpakani wa Bunju na Mbweni ni miongoni ya maeneo ambayo yalitwaliwa na fidia stahili kulipwa kwa wananchi waliokuwa na mashamba katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo hili pia fidia stahili ya wananchi ililipwa, lakini kukawa kuna hoja ya kukamilisha upimaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na eneo hili lilitwaliwa mwaka 2002, lakini swala la upimaji wake lilichelewa. Lilichelewa hadi mwaka huu tulivyoamua sasa kulipima. Tulifika hapa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Wananchi wakasema, wakakiri kabisa kwamba wao hapa ni wavamizi, lakini walichoomba kwa serikali, serikali iwatizamie, iwapatie maeneo. Lakini pamoja na jitihada hizo na mkuu wa wilaya kulisikiliza hoja yao, wananchi baadaye walianza kugoma zoezi la upimaji katika eneo hili, huku wakijua kwamba maeneo haya ni ya serikali. Watu wakaanza kujenga kwa kasi katika maeneo haya, nyumba zikaanza kuota. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba tutaanza kuzalisha squatter katika maeneo ambayo yalipangwa na kupimwa. Tukaendelea na hatua ya kusafisha au kuondoa majengo ambayo yalijengwa pasipo utaratibu.
Eneo hili ni la serikali na lishalipwa fidia tayari, na wakawa wanataka kuja kufanya upimaji katika eneo hili. Cha kwanza, kama serikali tunawathamini wananchi. Niliwaomba wizara kwamba kabla ya kufanya chochote kile, twende tukaongee na wananchi sisi kwanza, tuwakute pale, tuzungumze nao na kutoa elimu ili waweze kufahamu. Kwa hicho kikao niliwaomba wizara na wakakubali, na tukaja mpaka hapa. Kuna maoni ambayo wananchi waliyatoa, kwa sababu sisi serikali kwa kweli sisi ni wazazi na wote hawa ni wananchi wetu. Ni kweli wamekuwa katika eneo hili isivyo halali, kinyume cha sheria, na serikali ishalipa fidia. Sisi kama serikali ya wilaya tuliomba wizara kwamba wakati waendelea kupima, hata kama kuna wengine ambao wamekutwa humu ndani, basi baada ya kupima waangalie tu taratibu kwamba wale ambao katika eneo hilo hata kama ni labda ni 100%, basi wale wapata 20% au 30% kutokana na wizara itakavyoona.
Sasa issue inakuja hivi, kama tulikuwa tusha korofishana na wale watu wa mwanzo, tulikuwa tungeomba labda mheshimiwa angekuja nao wale kwa mara ya pili, tungekaa tungeongea, tukafanyaje, tungeweza kuyamaliza haya maswala. Baada ya
Ili wapime vile vidogo vidogo.
at least kila mtu apimie eneo lake, ndo hicho kikubwa tulichokuwa tunataka. Kila mtu apimie eneo lake jinsi lilivyo, kwa sababu watu tuna watoto tunasomesha humu, tunahangaika kama hivyo, unaona. Sasa baada ya hapo ndo wakawa wamekuja hiyo juzi na mabomu na kuharibia vitu vyetu kama hivi. Japo ndio tunaona kwamba ni wavamizi, lakini tupo muda mwingi.
Ilikuwa kwenye tarehe 4 tarehe ngapi, umekuja tena watu wa wizara. Walichokuja hakuna namba, hakuna kiongozi wa serikali, hamna nini. Wakaanza kuweka mawe yao. Sisi kwa kuwa kule upande kule kidogo tupo wachache, waliweka wakafika mpaka maeneo haya huku. Umeona? Baada hapo kufika maeneo haya huku sasa kidogo wakutana watu wenye nyumba ni wengi. Kidogo utaratibu wa mkuu wa wilaya uliosema kwa namba tutatoa, mbona upo? Sisi tukubali mpaka tupate namba kwanza ndio mtu mweke namba. Kama namba hakuna, kiwanja kimoja, nyumba tano, kiwanja hiki kimoja. Baada hapo, baada ya miaka 20 si mtu anakuja na hati yake tu. Kazi tutapataje? Haiwezekani. Bebeni mawe yenu muondoke. Kwa hiyo kwa mzozo mzozo na maskari walikuwepo, wakabeba vitu vyao wakaondoka. Ndio juzi tarehe ngapi? Juzi 22 nakuta sasa kijiko, madefender, umeona gari za almanani za wizara kufika inaanza kuvunja.
Kwa mazungumzo niliyosikia na alivyosema kamishna na alivyosema DC, kumbe mlikuwa mnakwenda vizuri. Mmesema kama hili eneo ni la kwenu, sisi tunakubali, lakini tumekaa jamani muda mrefu. Lakini kama maviwanja haya mtapima akawa makubwa square mita sio 2000 ngapi, tutayashindwa.
Sisi na sisi tupimieni vile vya levo yetu, na sisi tukae tuweze kuchangia chochote. Hayo mazungumzo kama asingetokea ibilisi wa kusema mwakataze kupima, kwa sababu viwanja vikipimwa vinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo nyie sasa wale wasiowatakia mema na wanaotaka siasa wamewaponza kwamba kataeni hata hayo mawe, wakija wapigeni, msikubali kupima kwa sababu hati zitatoka kule, utakuja kuondolewa. Sumu hiyo, fitina. Nimekuja kusimamisha zoezi la ubomoaji pale lilipoishia siku ile ndo mwisho. La pili, tumesitisha zoezi la ubomoaji, lakini la pili ni waombe kwa hali iliko hivi sasa, msimame na nyinyi kwanza, ili tuitafute ile suluhu. Mkubali ni watume watu, na kwa maana hii sasa, kama mimi mwenyewe nimekuja mkuu wa mkoa, lazima na atatoka upande wa Wizara ya Ardhi, Manispaa, na naleta na mtu wangu wa mkoani, niwe najua nini kinachoendelea hapa. Mshirikiane, mtusikilize, tuende tukapate ile suluhu ya mwisho, maana na nyie mna mapendekezo yenu.